Kuna aina mbili ya utafiti huo. Ya kwanza ni kupeleka vijana wafanya kazi mashinani katika nyumba za watu na kuhoji watu uso kwa uso kama vile wewe unahoji mimi sasa.
Ndio.
Lakini utakuwa na orodha ya maswali katika smartphone yako, halafu kila swali mimi nalijibu, wewe utavinya kama nimesema yes or no, au kama umenipa labda majibu matano na kusema kati ya haya yote matano ni lipi unataka kuungana nalo.
Ndio.
Halafu utavinya, halafu tutaendelea katika hii maswali yote yakiwa katika hiyo simu yako. Na jinsi nyingine zaidi watu wa corona, ambapo ilikuwa kinyume cha sheria za afya, yani kupeleka watu kwa nyumbani kwa watu, kupeleka vijana yani wa hiyo kazi ni kupigia watu simu.
Ndio, kwa sababu kujaribu kupunguza
Lakini swali tunaulizwa kila wakati, kama unataka kuhoji watu kama 2,000 kwa utafiti mmoja, yani unapataje hizo simu?
Ndio.
Na kujibu swali hilo na kumaliza, wakati company kama Tifa au company yoyote wanafanya utafiti kupeleka vijana kwa watu kwa nyumba zao mashinani, mwisho kama wanamaliza kuhojiana, wanauliza, je, wewe au mtu mwingine katika familia yako hakuna simu? Na hapa Kenya siku hizi ni zaidi ya watu asilimia 80 wako nayo.
80, ndio.